Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala dhalimin. Amma baad, ndugu zangu watukufu watazamaji wa chaneli pendwa ya Alhidaya, leo biidhnillahi tabaraka wa taala taendelea kueleza ilaju maradhi lqalbi, tunaendeleza fi ilaji maradhi lqalbi, katika kuyaagua au kuyatibu maradhi ya moyo. Kama tulivyoeleza katika darasa zilizopita, maradhi ya moyo tukaeleza maradhi kwanza tukaeleza aina tatu za nyoyo: moyo uliosalimika, moyo uliokufa na moyo ambao kwamba ni mgonjwa. Sasa leo taeleza kuhusiana na tiba sasa ya moyo ambao kwamba ima unaumwa au moyo uliokufa, utautibu kwa mtindo gani? Jambo la kwanza anasema al-isti'adha, ni kujikinga na shari za nafsi. Al-isti'adhatu min shururi al-anfusi, ni kujikinga na shari za nafsi. Na hili alikuwa akilifanya Mtume mwenyewe, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hutuba zake. Jambo la kwanza alikuwa akijikinga nalo ilikuwa ni shari ya nafsi. Alikuwa akisema alhamdulillahi nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Sifa njema za Mwenyezi Mungu, tunataka msaada kwake, tunataka kuongoka kwake, tunaomba msamaha kwake na tunajikinga kwake na shari ya nafsi zetu. Kwa la kwanza, mtu kila wakati ajikinge na shari ya nafsi yake, kwa sababu inna nafsa la ammaratun bisui, kwa sababu nafsi kazi yake ni kuamrisha uovu. Kwa lazima mtu ajikinge, kama alivyosema Busiri, wa nafsu katifli in tuhmilhu shabba ala hubbi radai wa in taftimhu yanfatimi fasrif hawaha wa hadhir an tuwalliyahu innal hawa ma tawalla yusim au yasimi. Imam Busiri katika kasida yake maarufu anasema nafsi yote imekaa kama mtoto mdogo. Mtoto mdogo ukimuachia atapenda anyonye mpaka ni jitu kubwa, atanyonya mpaka ni kijana mkubwa. Anatoka shambani analima, akija na matope anamwekea kiti, mama yake anamwambia kaa hapa, nataka ninyonye. Kwa nini hakumkataza kule kunyonya? Na ndio maana utaona kina mama wanafanya jitihada za kuwaachisha watoto wao kunyonya pale wanapofika nyumri za kuacha kunyonya. Mara anaweka titi lile, mara utaona kaliweka pilipili ili mtoto akienda pale anawashwa, mara anatafutiwa chupa ambayo kwamba inafaa na chuchu ile anayonyonya, inatiwa maziwa. Kwa ni mbinu zile za kumkataza mtoto na kunyonya. Kwa hiyo la kwanza lazima ni kujikinga na shari za nafsi. Wathani nahyu nafsi anil hawa, ni kuikataza nafsi na matamanio. Lakini la tatu walmuhasaba, na kuihesabu mtu nafsi yake. Lazima kila mmoja aihesabu nafsi yake kwamba je, hivi haya ninayokwenda nayo ninayoyafanya ni mazuri, anamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Hasanul Basri akasema, innal abda la yazalu bikhairi ma kana lahu waidhu min nafsihi, haikamja haachi kuwa kwenye kheri muda wa kwamba ni mwenye kuiwaidhi nafsi yake. Wakati almuhasabatu min himmati, wakanat almuhasabatu min himmati, na kukaa kule kujihesabu ni katika himma yake, katika vitu ambavyo anavipa kipaumbele. Waqala Maimunu ibni Mahran, na amesema huyu Maimun ibni Mahran, la yakunu labdu taqiyan, Hata yakuna linafsihi ashadda muhasaba, hawi mja ni mcha Mungu mpaka awe nafsi yake ni mwenye kuihesabu zaidi, bila shariki lishariki, kuliko mshirika kwa mshirika wake. Walihadha qila, kutokana na hilo pamenenwa anafsu kashariki lkhawani, nafsi ni kama mshirika ambaye kazi yake anahini sana. Ila mtuhasibu dhaba bimalika, usipomhesabu huyu, usipomfanyia hesabu ataondoka na mali yako. Kama una rafiki yako ambaye kwamba si mwaminifu, mwafanya wote biashara, usipokaa kila wakati unakagua mahesabu na kuhesabu bidhaa na kuhesabu faida, huyu kila siku ya Mungu atakuibia. Basi ndivyo ilivyo nafsi. Nafsi nayo usipokaa ukaihesabu, basi kuna siku itaondoka na mali zako zote. Kwa hiyo hayo ndiyo ambayo kwamba ni katika ilaji, tiba ambayo kwamba inakuwa nzuri katika kuitibu nafsi. Yako mengi, lakini leo hayo matatu yatoshe. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wal afwa minkum wa ila liqa.